La pili tunaita a player man.
Kundi la pili.
A player. Dada zangu wengi wengi, huyu ndo mtu mliye naye kwenye mahusiano.
Ah.
Huyu jamaa anawashika wengi kwa sababu kwanza, asilimia kubwa ya hawa jamaa wengi ni watanashati.
Prince Coin unanisikia? Prince Coin unasikia sikia? Eh?
Wengi wao ni watanashati hawa jamaa.
Tuendelee, tuendelee. Eh.
Hawa jamaa wengine wao ni watanashati, wengine wana uwezo hata wa kifedha, wengine wana uwezo wa kielimu. Kiufupi ni mtu ambaye yuko smart. Wengi wao wamejaliwa pia ile smartness, kwamba ni mtu ambaye yuko smart sana na wana akili zao timamu. Kasoro yao tu ndio hivyo kwamba ni player, ni aina ya mwanaume ambaye hawezi kutulia na mwanamke mmoja, hawezi kutulia na mpenzi mmoja. It doesn't matter, haijalishi utampatia nini. Kamwe haijalishi wewe ni mzuri kiasi gani, haijalishi uko vizuri, uko stable financially kiasi gani, kamwe hawezi kutulia na mtu mmoja katika mahusiano. Lakini pia tunasema no matter how much effort you will make in a relationship, mwisho wa siku utapoteza, kwa sababu utawekeza nguvu nyingi katika mahusiano na huyu mtu, lakini mwisho wa siku lazima utajikuta umepoteza, kwa sababu yuko busy na mambo yake mengi ambayo hayakuhusu wewe. Kwa lugha rahisi tunasema kwamba hawa wanapenda kuwatumia wanawake as a stepping stone, yani jiwe la kukanyagia ili kufikia mafanikio yake. Unakuona mdeti huyu kaka, labda umeanza naye tangia labda mkiwa mnasoma labda sekondari, maybe form 4, form 5, form 6, una date naye miaka 4 na katika, unaingia form 1, unaingia mwaka wa kwanza chuo, wa pili, mpaka unachukua degree yako kama umeweza kuendelea masters, unamdate huyu mtu. Usichokijua ni kwamba yeye anakutumia for the time being, anakutumia kwa muda uliopo, kwa sababu hajampata mtu sahihi kwake, na mtu sahihi kwake hayupo, kwa sababu watu hawa, a player hanaga mtu sahihi. Wao wana mchezo mmoja tu, in bed. Lengo lake ni moja tu, ni tendo la ndoa, yani faraga. Kwa hiyo mishemishe zake zote ni aina ya wanaume ambao anakuambia unachotaka kukisikia, anakupeleka unapotaka kwenda, lakini kitu anachokilenga mwisho wa siku ni mchezo ulingoni, na kishafanikiwa katika hilo anapotea, kwa sababu huwaga wanahoroza nyingi sana za wanawake ambao wanataka kuwa na mahusiano nao, na mahusiano yao tu ni ya kingono tu, sio mtu yani, hata kama akioa anaweza akaoa mke mzuri, mke ambaye anamjali, anamheshimu, anamtii, anampatia huduma zote, lakini bado hawezi kufika kwenye hatua ya kutulia, kwa sababu ni mentality yao, ndivyo walivyo, you can't change them.
Lakini kuna kitu fulani anatafuta.
Hasa usijitoe ufahamu dadangu kasema kwamba mimi huyu nitambadilisha, kwa sababu kweli moja ya mbinu wanaoitumia wengi wao, tafiti zinaonyesha 82% ya watu hawa they are very attractive. Ni wale wanaume ambao tunaita wana six pack, sio vitambi. Sio vitambi kama kina sisi.
Ah, nadhani kuna mtu mmoja hapo anajielewa.
Wamekatakata minofu, wanashinda gym, wananyanyua vyuma.
Eh.
Basi dada yetu ukimuona ule unaona ndoto zako zote zimetimia. Alafu ni watu ambao wana akili, anaweza akakwambia vitu vya maana mpaka wewe mwenyewe ukasema si ndo mwanaume huyu? Lakini kwamba mwisho wa siku ukija kuona game inavyoisha unapoteza. Kosa kubwa lilivyo kwamba you can't win a game against a player. Wadada wengi wanasema huyu si anajifanya player, ngoja na mimi nitacheza naye alafu tuangalie mshindi nani. Ukweli ni kwamba mwisho wa siku huwezi ukashinda, kwa sababu ni watu ambao hawanaga upendo. Hata kama akioa, haowi kwa sababu anakupenda, anaoa kwa sababu ya faida zingine. Inaweza ikawa ni kwa sababu ya financial issues au support ya kitu chochote kile. Ni watu ambao pia wanapenda sifa au nyazifa. Yao anaweza kajiangalia kaangalia kwamba labda una umaarufu fulani, una jina au una connection fulani, au familia imejiheshimu, au wewe ni mtu ambaye tu umetulia. Kwa hiyo yupo na wewe sio kwa sababu anakupenda, yupo na wewe kwa sababu anakutumia kama mwamvuli wa kuficha uhalisia au maovu yake yale. Kwa hiyo mwisho wa siku ukidate aina hiyo ya mwanaume utachoka sana.